Hebu tusonge mbele. Katika eneo la mahakama usiku huo ilisikika mlipuko mkubwa kweli kweli kwa wakati huo. Lakini hata hivyo kuna mtu ambaye alikuwa kwa mbali akifuatilia kwa kina ulinzi ulivyo. Mzee mzima mwenyewe alikuwepo hapa, alikuwa akifikiria hiki ni kitu gani. Lakini Lin Jiang alikuwa mbali kabisa. Lin Jiang
不离身，前院
Hansun haiweza ni kitu gani kinachoweza kuendelea kwenye mahakama kama hii inavamiwa. Sasa Lin Jiang, kumbuka lengo lake ni kuhakikisha kwamba anamshusha huyu jamaa, yaani anamuua, lakini baba yake alishamzuia, alimwambia kabisa asije akajihusisha kwenye swala hilo hata kidogo. Lakini leo jamaa alikuwa amekuja na mashine ya masafa marefu, bunduki ambayo hutumika zaidi kwa masniper. Alitengeneza target yake. Kweli target ilikaa vizuri ya kuweza kumchuja nafaka.
让你都还个原因，
Na naikumbuka hiyo siku. Hajiulizi maana upimbi siku ile sikumua, mbona ni yeye?
在
Lakini pia nakumbuka maneno baba yake kwamba asije akafanya lolote ili mfanya stishe, lakini alikuwa target nzuri. Alisema tu bado muda wako na kusubiri.
用的是哪儿的兄弟？
放心吧，少爷，袭击县政府可是死罪，我没动咱们忠义堂的人，用的是一个山里过命的兄弟。放心，我已经打发他。
Basi alikuja mmoja kati ya kijana bora kabisa ambaye amekuwa akishirikiana naye katika mambo yake.
哎，不过少爷，
Lakini akamuuliza mkubwa, kwa nini unafanya hayo yote?
三少爷，老爷有请。
Baba yako anakuita.
跟县长开个玩笑。
Hakikisha asijue mtu yote dili la mimi na wewe.
笑。
Jamaa anajiuliza nini hiki?
爹，你
Ndiyo baba, umeniita.
刚才有人袭，
Ina maana wewe ndio umekwenda kusababisha shambulizi usiku wa leo kwenye mahakama hii.
爹再三的嘱咐我，
Alimwambia hapana babangu, sijafanya hivyo.
人不是你干的。
Jaribu kuzungumza ukweli.
我干了。
Ndiyo baba.
好，
Okay.
慢着，
Hey.
我再提醒你一遍，此事不能改。
Narudia tena. Kaa mbali na hiyo biashara.
好嘞，爹。
Naelewa baba.
哎，
Wanasema ni majira ya asubuhi. Leo mzee Lin Jiang alifunga safari kwenda makao makuu hapa. Lengo tu sasa ni kuanza utafiti wa kumsaidia bibi Yeguyu atoke.
这些就是忠义堂的生意清单。
看来这武馆只不过是个幌子呀。
没错，武馆、酒楼、赌场、码头，
Lakini hata hivyo jaji naye alikuwa na mambo yake ambayo kama nilivyokuambia anaendelea kuyachunguza.
按
Miongoni mwa mambo mazito ni kubainisha nani ambaye aliweza kuhusika juu ya kifo cha babake.
土匪军阀都。
Na yule ambaye alifanya shambulizi katika meli, katika ile train. Inamaanisha kwamba kama angekuwa ni yeye mwenyewe basi angekufa siku hiyo.
要么留职，要么杀了。
Anasema siku zote kilichojificha kikitafutwa kwa nguvu hupatikana. Hey, mkuu kafichwa kwanza hii.
您给吹来了。
Karibu bwana, karibu sana.
好，好，好。
哎，好。
Asikabidi mzee mkubwa bwana Lini Jinya aanzie kuu kwa huyo jaji.
想问一下，叶谷雨共产党一事
Haambia anajua utakuwa umekuja kwa sababu ya huyu binti anaitwa Yeguyu.
被亲自登门告知。
Kwa kweli ndo jambo ambalo tupo tunajaribu kulifanyia utafiti.
能证明叶谷雨是共？
Akaambia huyu Yeguyu unajua ni binti ambaye tayari ameshaingia kwenye familia yangu bwana.
哟，栾队长，
Liu Engineer, karibu. Naye aliitwa hapa.
栾队长，你来的正好。
Mnisamehe kwa sababu labda nimevuruga utaratibu wa majukumu yenu hapo.
林爷请讲。
Ni salama mkubwa.
我儿林海说，是我们林部门的儿。
Kwa kweli mtanisamehe kwa sababu niko hapa kwa jambo la kuzungumza na ninyi kwamba Yeguyu ni binti mkwe wangu.
韩县长，既然没有证据证明，
Sasa na hivi karibuni nilikuwa natarajia kuweza kumfungisha ndoa pamoja na kijana wangu Lini Hai kwa sababu tayari wameshapiga hatua kubwa. Lakini mazungumzo kwa binti aliweza kumuita Lu Engineer alikuwa hayamati kichwani.
林爷，
Ndiyo mkubwa.
林伯伯，这事儿可能不太方便。
Chochote utakachokisema mkubwa tunakielewa vizuri.
给放。
Ambia nifanyeni favor kwa ajili ya huyo binti jamani.
家。
Kama unavyojua, siku zote hatujai kuendaga kinyume na wewe.
我林某信。
Nifanyeni wema juu ya binti huyu kwa sababu ataolewa na mwanangu hivi karibuni. Alitaka kuleta ugumu lakini itakuwaje?
那个林爷，
Sasa jaji ikabidi atumie akili yake, akamwambia hamna shida mkubwa.
没查明，一旦
Mimi nitajaribu kuangalia namna ya kuweza kusaidiana na hili jambo.
叶小姐，
县长，你到我们连城来，应该知道连城的待客之道。
哎呦，知道知道，热情好客，
Kwa kweli ni jambo zuri kumpata jaji kama wewe katika mkoa wetu.
干什么？
Ambia kazi yangu ni kusaidia haki za kibinadamu,
啊，知道就好。
mambo ya kwenda vizuri yote.
这不是我们林家的儿媳妇儿，啊，就是我儿林海带一个普通的朋友到家里来，按照连城的待客之道，我也不能让他进了我林家的门，然后被你们衙门带走啊。
Sasa ninyi kama watu wa sheria, kama wewe bwana jaji, basi jaribu kufuatilia vizuri, tujue binti ni kweli ni muovu, si muovu.
从这个到了我们林家的门口，
Lakini mimi kwa sasa huyu ni binti mkwe wangu jamani, lazima nisimame kwenye nafasi. Na watu wanajiuliza, nafikiria kwamba na waje hii sasa. Wao wanaamini binti ni nyambi isiyo maana, alafu mzee anakuja kuleta utetezi akidai binti anastahili kuachiwa kwa sababu kwa sasa ni mkwe, ni mke sasa mtarajiwa wa kijana wake. Na mzee anafanya hivyo kwa sababu ameshabaini kwamba binti ule Yegu ni mjamzito, lakini ukweli ni kwamba hakuna ujauzito wala ujawepesi. Hii ni sababu tu ambayo Lin Hai anaitumia kuhakikisha kwamba binti asiwe kwenye matatizo.